Inakuwa ni mwanzo mpya kuweka kila kitu sawa, na sisi inakuwa ni mwanzo wetu wa kuendelea kuishape industry toka Flavor imewashwa siku ya kwanza. Imekuwa ni matokeo chanya mengi sana, na habari tunazipata ya kwamba wazee ibada sana na vitu vinabadilika.
Vidonge vinafika eh.
Mzee wangu, imagine tunapiga tunatafuta na watu kama kina Dr.
Ndio kitu ambacho
Mapana anatuambia bwana, nyie vijana mnachokifanya tunakiona.
sana. Sasa hiyo ndo mamlaka hiyo. Unafikiri kuna nini tena?
Imagine sisi tunaenda yeah.
Kwa hiyo mamlaka ikisema hivyo inakuwa mzuka na unyama zaidi, au sio bwana Codax?
Yeah. Bwana, kuna mtu anakuambia hii sindano ndogo lakini inashona hadi makoti mzee wangu. Bwana, ulikuwa unaniambiaje leo mzee kwenye kidonge?
Bwana, kwenye kidonge kinaanza na pongezi.
Ndio.
Yes, kidonge kinaanza na pongezi ya bwana Mshedede Mbosso Khan.
Ndio.
Mimi nitaendelea kuyazungumza mazuri yote ambayo yamekuwa yakifanywa kwenye game, no matter what.
Yeah. Ndio.
Clip moja ndugu yangu Harmonize siku moja alikuwa anaongea no matter what, no matter what, you know, no matter what.
Yeah, no matter what.
So no matter what, tutazungumza mazuri na challenge ambazo zinaiface hii game ya Bongo Flava.
Yeah. Definitely.
Umeelewa?
Yeah, kiwanda chote kwa ujumla.
Kiwanda chote kwa ujumla. Before mwanzo kabisa niliwahi kusifia juhudi za Mbosso na comeback yake, namna ambavyo anakuja na anatengeneza mpango mzima wa kusustain kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah. Definitely.
Sina tena mashaka na nilisema Mbosso nimempa green light, mwache tu aondoke kama zile post ambazo amekuwa akizipost.
Yeah.
4 hours ago Mbosso ameni surprise tena na ujio wa EP.
Yeah.
Kwa nini ameni surprise? Codax, mimi nilikuwa niandike andiko la kuwashauri wale wote ambao wametoka kwenye record label hivi karibuni.
Ndio.
Nilitaka nizungumze hili, nikasema kutokana na demand kubwa ya watu kuwasubiria wasanii hao ambao wametoka kwenye record label, ni dhahiri watu wanataka mziki mwingi zaidi.
Yeah. Ndio.
Sasa mziki mwingi zaidi unapotoa, maanake ni biashara, streaming ndo pesa zenyewe.
Yeah. Definitely.
Mtu kama Mbosso amekuwa akisubiriwa kwa muda mrefu toka ametoka WCB, watu wanataka kusikiliza zaidi ya ngoma moja.
Yeah. Yeah.
Ladha ya muziki wa Mbosso watu wanatamani kuisikiliza sio chini ya ngoma moja. The same to Ibra, the same to Yami.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo nilitamani sana hawa wasanii ambao wametoka kwenye record label na wanaanza maisha mapya sasa hivi waje na project ya zaidi ya ngoma moja, kama ambavyo Mbosso ametambua hitaji langu.
Yeah. Yes.
Mbosso ametangaza kuja na EP. Kwa hiyo ile Room number 3 ni EP ambayo inatoka siku ya tarehe 12 Juni hii 2025.
Yeah. Yeah. 25.
Kingine ambacho nimependa na nampongeza sana ni vile ambavyo cover zake, poster zake zimekuwa zikifikirisha. Alianza kupost kijani, tukajiuliza. RN3 tukajiuliza, tukapata majibu.
Yeah.
Sasa hivi cover ya EP, I don't know kama ndio itakuwa, of course itakuwa hii.
Kimjengo fulani hivi cha kijani.
Bro, kuna nyumba hapa ipo.
Yeah.
Hii nyumba ina rangi ya kijani, ina bati ambazo zimepauka.
Yeah.
Kwenye hii nyumba kuna vyumba vitatu, 1 2 3 4 vinaonekana na madirisha mawili.
Yeah.
Kuna room imeanza kwenye room namba 2, namba 3, alafu namba 4 akijaonekana, namba 1 akijaonekana.
Yeah.
Mbosso EP ameita room, manake ni chumba.
Yeah.
Chumba kinapatikana kwenye nyumba ambayo ndio ipo hapa. Hii nyumba bati zake ni chakavu. Mbosso amekaa kwenye baiskeli ile Anita kule Morogoro tunaziita.
Yeah. Yeah.
Anaonyesha sehemu ambako ukifuatilia ukiangalia anaonyesha sehemu ambako yeye alikuwa ametoka kwenye mazingira yake huko.
Yeah.
Na hii ni Kibiti kwa sababu ukitazama huku nyuma kuna minazi. Minazi inaashiria pwani.
Upwani pwani fulani. Yeah.
Umeelewa sijui? Ehe. Kwa hiyo mimi natamani vitu vya namna hii. Yaani ukitazama kitu kinaongea, yani picha cover peke yake inaongea, inakuwa unapata interest ya kufuatilia vitu kwenye cover.
Yaani sanaa unaiona kwenye cover kabisa.
Yani kabla ya kutoka ngoma, cover iwe inazungumza vitu.
Yeah.
Na ndio maana nilikuwa nagombana na watu kadhaa walitoa album hapa juzi nyuma. Mtu anatoa album, anaposti picha kasimama tu hivi.
Au amekaa tu hivi.
Yeye amekaa tu, which is inapingana na maudhui ya ngoma zenyewe ambazo zinatoka. Kwa hiyo mimi nikasema hii lazima Mbosso tumpatie.
Hakika.
Mimi nampa pongezi na anakuja na hiyo EP Juni 12, tumsupport kijana kwa sababu yupo hapo yani.
Yeah.
Kwa hilo la kwanza. La pili, Codax, kuna kitu ambacho mimi sikielewi kinachoendelea sasa hivi, na nadhani watu wanapaswa kustuka na waache kufikiria hizi mentality.
Nini tena?
Mbosso ametangaza kuja na EP Room number 3.
Yeah.
Usiku wa jana kuamkia leo, Diamond ameachia double release ngoma hizi.
Mbele.
Najua una kitu hapo cha kuzungumza, lakini mimi natamani nianze kwenye engo hii hapa.
Weka maneno. Yeah.
Kumekuwa na story nyingi mtandaoni sasa hivi ukisikia.
Yeah.
Naambiwa bwana Diamond amempandishia ngoma Mbosso. Kamletea kiroho mbaya, yani wanamaanisha kwamba inawezekana vipi Mbosso anakuja na project alafu Diamond pia aje na project zingine tena mbili kwa mpigo.
Yeah.
Kitu ambacho mimi binafsi sielewi kwa nini watu bado wanabaki kwenye hiyo mentality while hii keki ni kubwa sana ya muziki nchini Tanzania.
Yeah.
Keki ni kubwa, lakini vile vile unapokuja na hoja ya kwamba kwa nini Diamond amempandishia project Mbosso, manake ni kwamba huna imani na uwezo wa Mbosso kwenye game. Ni lini tutaacha kuwalealea watu? Yani kwamba bwana Diamond akitoa ngoma project zile zinakufa, kwamba hawa wasanii wengine sio wakubwa, msanii mkubwa yuko mmoja tu, yeye peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima hizi mentality hizi zife za watu za kuamini kwamba msanii anapotoa ngoma, msanii mwingine mkubwa akitoa, tunapandishiana ngoma na nia ni kumuua huyo msanii, which is not true. Mbosso ana nafasi kubwa sana, Mbosso ana uwezo mkubwa kwenye game, Mbosso ana mashabiki zake wengi tu, na kwa demand ya soko lilivyokuwa linahitaji na muziki wetu sisi tulivyotengeneza, mimi I'm pretty sure kwa siku hata watu watoe project 5, ukifanya ngoma kali itaenda na watu watakufuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo Mbosso yuko hapo, Diamond yuko hapo, na project zote zitafanya vizuri.
Yeah.
Na niwakumbushe tu, huu ni utaratibu wa kawaida Diamond kutoa hizo double release. Kama unakumbuka vizuri, mwaka elfu ngapi? 2017 alikuja na project mbili.
Yeah.
Tena ilikuwa mwezi Juni 21. Alichapa I Miss You, unaikumbuka ile ngoma?
Kipindi kile, yeah.
And then Juni hiyo 21 akaachia tena ngoma ya hiyo I Miss You, ilikuwa ina, of course mpaka sasa hivi ukiangalia pale ina views milioni 32. Na Juni 21 akaachia ngoma ile Fire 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 ambayo ina views milioni 11 mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Hizo ni double release. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo utamlaumu Diamond kwamba kwa nini anatoa ngoma wakati kijana wake pia anakuja na project.
Yeah. Hata Cheche pia analofanya na Zuchu zilitoka ni double release, aliachia mikojo miwili kipindi kile.
Exactly, kama unakumbuka.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo huu utaratibu mimi kinachoniboa ni ule utaratibu wa msanii anapotoa ngoma mwingine hatakiwi kutoa, tumsubirie. Mbosso kaanza kutangaza hiyo project sasa hivi almost wiki ya tatu.
Yeah.
Kwa hiyo msanii mwingine yote asitoe kazi, asubirie Mbosso atoe ngoma EP yake Juni 12, then tumpishie, tumpe muda wa kusikilizwa, alafu na ndo msanii mwingine atoe project. Hatuwezi kwenda hivyo. Tanzania tupo watu zaidi ya milioni 63, tuko wengi sana. Ukiangalia kwenye mtandao huko watu wapo za ngoma. Kwa hiyo finally tuache hizi tabia za kuwalaumu laumu wasanii na hizi stories za fulani kampandishia mwenzake ngoma.
Definitely. Hakika.
Hai make sense.
Yeah.
Game hii kubwa, keki kila mmoja aile kwa nafasi yake.
Hakika.
That's my concern.
Keki ni kubwa sana na kila mtu atakata kwa kipande chake na ataenjoy kwa kona yake.
Exactly.
Mimi nataka nigusie tu hapo hapo kidogo ulipogusa, ni kitu ambacho ni kimekuwa kikijibeba miaka mingi sana.
Exactly.
Yaani hii ni kama nadharia fulani hivi ambayo ipogo tu, yani unajua kiduniani hizi story mimi nazisikiaga bongo tu za kupandishana. Sijawahi kusikia hizi story mimi kwa wenzetu huko. Yaani zikogo tu hapa kwetu tu, kwa sababu Fid Q alishawahi kusema katika wimbo wake mmoja kwamba hawaamini kwenye kumkuza Alikiba na Diamond waende wote wawili, wanaamini kumpandisha mmoja ili mmoja awe deal.
Ili mmoja awe dili.
Yaani mmoja abaki juu, mwingine arudi chini. Ni nadharia ambazo mashabiki wanazitengeneza, inawezekana bila wao kujua au wenyewe kwa kujua. Yaani kwa sasa tulipofikia, kitu ambacho kinaitwa umoja ndio kitu ambacho kinahitajika. Yaani wote tuende. Lakini hii mitikasi kwanza kucompare sisi wenyewe ndani kwa ndani katika soko letu kwamba Diamond ametoa mkwaju kwa ajili ya kumzima kiki ya Mbosso, tena wanatumia neno kiki. Diamond ana sio kiki, ni reality.
Wakati Mbosso hafanyi kiki.
Mtu anatengeneza ngoma anataka kutoa kwa bwana, hii ngoma imekuja kuzima kiki ya Mbosso. Ni kitu mbaya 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 sana. Ni kitu ambayo inaifanya sanaa yetu kama bado tuna competitions ndani kwa ndani, alafu tunaiota kwenda kimataifa, kiukweli tutachelewa sana kama hatutasanuka mapema kutengeneza nyumba ya pamoja. Tunatengeneza nyumba moja alafu tunagombea kuti, tutachelewa sana kuikamilisha hiyo nyumba. Au tunatengeneza ngoma moja alafu kila mtu anajaribu kuja na aina yake ya nani, hapo tutachelewa kuikamilisha hiyo ngoma.
Hatuendi
Hatuendi. Natamani Hiki kitu kila siku tunakizungumza, kitu ambacho kinaitwa umoja na sio sifa. Tunakaga haya maneno unayokutaga sana. Umeona labda post imepostiwa, labda umeandika labda Burna Boy ataenda kuperform labda na amemchukua msanii upcoming pale atakwenda kuperform nayo tu Arena. Kasome comment za wabongo. Wenzetu wana ushirikiano, wa Nigeria, wenzetu wana ushirikiano. Inatengenezwa kama ni kitu ambacho sisi tumeshindwa kutengeneza ushirikiano, lakini wenzetu wamefaulu.
Wameweza.
Sitaki kuamini kwamba ni kitu ambacho tunashindwa kukiadapt. Kwa nini tushindwe kuadapt ushirikiano? Na ushirikiano wenzetu ndio kweli umewapeleka. Kila siku tunazungumza, wenzetu wale bwana wanashirikiana, wenzetu wapo wengi wanashirikiana. Sisi pia tuko wengi sana kwenye mitandao sasa hivi tumeamka. Unajua sasa hivi tunachuana na Nigeria mzee wangu kwenye mitandao.
Yeah, social media.
Walikuwaga wako juu wametuacha, lakini sasa hivi mzee wangu si mchezo na sisi tuko hapo Kwa hiyo umoja huo huo kwenye mitandao tukiuchukua, kumbuka kipindi kile beef ya AKA na Burna Boy.
Tuko speed, yeah. Yeah.
AKA alimgusa Burna Boy.
No.
Nakumbuka fujo alizomfanyia bwana AKA kwenye mitandao yake, akaona hawa watu kweli sio wa kugusa.
Sure.
Hadi vitu vikaenda sawa. Ndio ushirikiano wa
Na hawa na mitandao wanakuwa wanatetea vya kwao.
sana sana.
Sisi hapa haipo hii kaka.
Haipo. Yani can you imagine kuna mtu alikuwa anaendesha kampeni, Diamond aliingia kwenye tuzo, anaendesha kampeni za kumpigia kura Mnigeria. Yani mpinzani wa Diamond, na kweli akashinda yule mtu.
Na watu walivaa mpaka walivaa Kimasai hapa wakatoka nje usiku.
Imagine anafurahia.
Wanahamasisha watu, wanafurahia fulani amkeni.
Amkeni, amkeni, fulani ameshinda.
Na I make sense, nonsense kabisa.
Yani inawezekana yeye anahisi labda ni comedy, lakini mtu ambaye ni influencer ana watu tayari, alafu anatengeneza ovyo kabisa, wala hai make sense, wala haisaidii chochote kwenye muziki wetu.
Vitu vya ovyo.
Kwa hiyo utaratibu wa kumuua mmoja ili mmoja aonekane deal umeshapita na wakati. Mbosso tayari ana watu wake, chumba chake namba 3, chumba ambacho anakwenda kukifungua upya. Kwa hiyo Watanzania twendeni sawa jamani, mambo ya kupandishiana, mambo ya vipi, sidhani hata kama Diamond alikuwa anawaza kwamba kumbe nimempandishia mtu na sijui. Ibere.
Yes, by the way umezisikiza ngoma eh?
Haya, nimepata nafasi.
Nafikiri tukirudi baadaye tuje tuzitazame sasa ngoma ambazo zimetoka na stories zingine, au sio?
Tunapinduka. Yeah. Tunapinduka sasa hivi mwanangu, tunakwenda kidogo kwenye matangazo kidogo, alafu tukirudi tunakuja kugusa hizo ngoma leo. Uandaa tu popcorn, kama una popcorn, kama una nini, kaa chini na uenjoy. Uchambuzi ya kidefu kabisa. Ibena Flavor Ponda Air Codex, mtu makini huyu hapa.